Nilisema ile ujumbe patu inaendelea. Maandiko inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unang'ang'aniwa kwa nguvu, na lazima tuung'ang'anie kwa unyenyekevu na kutafuta njia za Mungu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ndiposa tutoshe katika njia zake. Nataka tuingie kwa maandiko Waibrania 12 kwa mstari ambaye ni mstari wa 9 mpaka 11. Tuendelee na kujifunza vile tunastahili kukaa ndani ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa 9, zaidi ya hayo sisi tunawaheshimu wazazi wetu waliotuzaa, hata wanapotuadhibu, basi tunapaswa kumtii zaidi baba yetu na wa kiroho ili tupate kuishi. Wazazi wetu ambaye waliotuzaa, na tena tuko na wazazi ambaye wanaitwa wazazi wa kiroho. Unakuta kama wewe mwenyewe huwezi ukaheshimu baba yako na mama yako ambaye alikuzaa, utawezaje kuja kuheshimu huyo baba wa kiroho? Au utakuwa wewe ni mtu kanisani wa kwenda kuokota maneno na huko unaleta kanisani, unasema pastor wetu amefanya hivi na hivi, kwa sababu ile heshima hauna. Hiyo heshima hauna ni kwa sababu gani? Haujaheshimu mama yako aliyekulea na akakulea kwa shida. Sisi si kama watoto wa siku hizi ambaye wanalelewa na maisha mema. Sisi tulilelewa kwa shida. Kama familia yangu, nikiamini mama yangu alikuwa yeye ndio trakta ya hiyo area ya kulimia watu. Wewe unataka kulima, unaenda kutafuta ule mama yangu ndio analima mashamba yote, ndipo aweze kulea watoto wake. Lakini leo hii ukiwa umepata kitu kidogo hutaki kuona ule mama, halafu naenda mbele za Mungu kwa sadaka. Kumbuka Mungu ukisaliwa alikuwa hapo akikuangalia. Yeye ndio alikuumba ndani ya tumbo ya mama yako. Yeye ndio alikuumba katika wazazi wako. Lakini saa hii simu yako si ya kuchukuliwa na mzazi, hata kama anakaa namna gani. Tujiangalie sisi wenyewe wa Kristo, tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye hananena katika neno lake na sheria zake. Akasema sheria ya 12 mstari wa 12 kutoka 20, tuheshimu wazazi wetu. Ndiposa hapa naye Paulo akaandika akasema, na tukiheshimu wazazi ambaye waliotuzaa, tena tuheshimu wazazi wa kiroho. Na usikuje kusema wewe mzazi wa kiroho ambaye wewe ndio umemhubiria akaokoka, ataweza kukuheshimu kama hajaheshimu mamake aliyemzaa. Ukiona mtu ambaye anakudharau hata kanisani, chunguza mpaka nyumbani mahali ametoka, kwa sababu ile heshima, ile kumheshimu mama yake, ile kumwogopa mama yake haipo tena ndani yake. Yeye anajisikia ni mtu mkubwa, na ndiposa unaona tunaangamia siku baada ya nyingine. Mstari wa 11, kuadhibiwa si jambo la kufurahisha, bali ni la kuhuzunisha. Lakini wale waliofunzwa kuwa na nidhamu mwishowe watavuna tuzo la amani kutoka katika maisha adili. Ukiangalia tu ule mtoto ambaye pale alianza kuadhibiwa na mama yake, mpaka waleo hata akifika nyumbani akiwa na mangali zake na kila kitu, akienda mbele za mama yake anaendanga akiwa mnyenyekevu, akiwa mtoto mdogo aliyesaliwa na ule mama. Hataenda kuanza kumwambia najua mama yangu mimi ni mtu mkubwa. Hapana. Yeye ndio alikuleta duniani na akakuchunga na moto au kuchomeka au na alama. Hata Hata ule yule ambaye ako na alama, Mungu alikuokoa au kufa. Mheshimu mama yako. Ukianzia kuheshimu wazazi wako, ukianzia kuwatii wazazi wako, utaweza kutii neno lake Mungu. Utaweza kutii huyo baba wako wa kiroho, utamtii. Na tunaona Mungu akitenda maajabu ndani ya maisha yetu. Tunaanza kuona tukiinuliwa kwa chochote ambaye tunaita Mungu anatuitikia, kwa sababu wazazi wetu hawana kilio ndani ya mioyo yao. Wazazi wetu hawalii. Wazazi wetu saa hii ni kama watoto ambaye wamesaliwa. Bila ambaye wewe ulisaliwa na akakulea, saa hii ni mtoto anavaa wewe mlee. Lakini sio mlee kwa maneno machungu. Wewe sio mlee na kumlalisha akilia. Si lazima mzazi akwambie nimekulaani, hapana. Lakini machozi analia inatosha kumpikia Mwenyezi Mungu. Na ukalaanika tu. Ukakuta saa hii uko na kazi nzuri, ukakuta uko na pesa mingi, lakini hauna amani kwa moyo wako. Unakuta we mwenyewe watoto wako wameanza kubadilika, umepatia pasta wako kazi ngumu ya kuombea watoto. Anafaa kuombea wewe, urudi nyumbani. Maandiko yanasema ya kwamba kumbuka mahali uliangukia, uamkie hapo. Rudi kwanza nyumbani kwa wazazi wako, wapanguse machozi ambao unawalilisha, hata wewe utalia kwa wako. Njia ni hiyo hiyo moja. Mahali miguu ya ngali ya kwanza inapita, hata ya nyuma ndio hiyo inapitanga hapo. Usifikirie wewe umelilisha wazazi wako, ukafikiria wako ndio watakunyamazisha, ndio utalia zaidi. Na maandiko yanasema ya kwamba ukifanya hivyo utakuwa na maisha marefu, maisha ya amani. Nikizungumzia kuhusu wazazi, sizungumzii tu ule ambaye amekuzaa tu, lakini ule ako juu yako, ule ambao unaweza muita mama, unafaa umheshimu. Hata ukimpata kwa barabara, unafaa umheshimu. Hata kanisani unafaa kukuta mtu ni mama yako, unampa heshima, ndiposa upokee kitu siku hiyo ndani ya nyumba ya Mungu. Siku hizi tumeanza kujua huyo Mungu ama kumwabudu huyo Mungu kwa uchanja wa moyo. Hatutaki kufuata sheria zake vile zinakaa. Hatutaki kufuata. Na ndiposa unasikia kila wakati matangazo, watu wakaangamia mahali fulani, mahali fulani. Na kumbe ni vitu hizi siko katika familia. Tuheshimu wazazi wetu. Tuwaombee wakae miaka mingi. Tuwalee vile ambaye wenyewe walitulea. Na hakika Mungu ataweza kutusikia. Mungu anasema yeye ni mwingi wa huruma. Tunapomuomba anatuhurumia. Tunapomuita anatuitikia. Lakini angalia unamuita kwa sababu gani? Wewe unamuita ni kwa sababu yako. Na wewe kuna mwingine amekuita na hujamuitika, ambaye aliyekuleta duniani. Hiyo ni vibaya. Huu ni wakati ambaye tunataka ufunuo Mungu wa maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu yanakupendeza. Tutembee nayo maisha. Naye tutatembea na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanazidi kutuambia ya kwamba tutaishi maisha marefu tukiwa tunaongozwa na ule Mwenyezi Mungu. But unakuta katika mboma zetu kumejaa vilio. Unakuta huyu akikonjeka, huyu akipona, huyu anaanza, huyu akikonjeka, kumbe hizi vitu zote ni ile machozi mama analia. Oi mama yetu, tunakuombea uishi maisha marefu. Ulitulea kwa shida, wacha tukakulee. Niliona msemo mwingine ama meme mwingine nasema ya kwamba mama anazaa watoto 8 na anawalea akiwafanyia vibarua za kulima. Lakini hao watoto 8 Mungu akawainua wakakuwa na pesa zao na manyumba zao, lakini wakashindwa na kulewa mama akiwa mmoja.
Yeye aliwalea wakiwa wanane peke yake, lakini yeye peke yake akakosa wa kumlea. Ni mbingu gani tunaenda? Tumeanza kuishi maisha ni kama mbinguni ni mbali. Tumeanza kuishi ni kama Mungu anaishi mbali. Mungu anaishi pamoja na sisi na huwa anatuangalia tunafanya nini. Tuangalie roho zetu. Wewe mwenye unatesa mama, enda uulize mtu ana mama yale anapitia. Wewe unadharau mama yako. Wewe mama yako anakupigia simu na wewe ukachukua. Enda uende uite mtu ambaye ana mama, akwambia anapitia maisha gani. Wacha Mungu wetu Mungu. Fungua roho zetu Mungu, utunenee tuweze kutenda yale ya haki. Halafu ule mama akifa leo, ule mzee akifa leo, unaanza kutuonyesha vile ulikuwa unampenda, unaanza kumuonyesha vile ulikuwa unalia. Vile unalia wakati amekufa unalia. Tukienda mazishi tunakuta sasa ndio ulianza kutengeneza kanyumba kali moja hapo, kanatengenezwa. Mbona hukumtengenezea akiwa hai? Watu wengine tunaenda hata kwa mazishi ya wazazi wetu, tunaenda kuchukua laana. Huyu mzazi alikufa akilia. Labda alikufa na njaa. Alikufa juu ya high blood pressure kwa sababu ya mafikirio, akifikiria watoto wake. Mbona watoto mimi mwenyewe niliwalea peke yangu, leo hii wameshindwa kunilea mimi peke yangu. Oi Mungu wa mbinguni, naomba ukatusamee, ndiposa uzao wetu uweze kupona. Mungu wa mbinguni, nakuomba ukaweze kutusamee, ndiposa njia zetu sikaweze kupata upenyo. Ukatusamee Jehova Mungu wa Israeli, ndiposa Mungu wa Israeli tuweze kuomba tukiwa na breakthrough mbele zako. Wazazi wetu wanahangaika, wazazi wetu wanalia. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, Mungu wa mbinguni. Wewe hakuna Mungu mwingine kama wewe, na hakuna awezaye kama wewe Mungu. Na ninakushukuru ni kwa sababu ya kunitia maneno katika kinywa changu, ni kwa ajili ya kunena ukuu wako Mungu. Muache turekebishe njia. Unapaa ukifika nyumbani unaanza kukawia watu ile vitu uko nazo. Kwa wale ambaye ni wachane huko, wanatoshana na mama yako, unasema wewe chukua kidogo, wewe chukua kidogo. Lakini kitu kama hiyo hatufanyi. Wengine tunasema tukiwapatia tutalokwa. Utalokwa na nani na Mungu ako pamoja na wewe? Utalokwa na nani? Kuna Mungu ambaye anayetulinda. Anasema anaachilia malaika wake atulinde popote tuendapo. Kwani tumesahau? Wacha tutende mema. Na tusikubali ile ubaya utushinde, bali tuushinde kwa wema. Romans 12:21. Na ninaamini ya kwamba Mungu anatenda kila wakati kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ita moyo wako mkutano. Unaishi maisha ya kiungu ama unaishi maisha ya giza? Wewe msichana uliolewa kwa mboma, ukakuta kijana na wazazi wake walikuwa wanaishi vizuri, ukaweza kutenganisha ule kijana na wazazi wake, na umesahau hata wewe uko na watoto. Itafika wakati hata wewe ulie vile ule mama analia. Tuite mioyo yetu mkutano, Mungu atunenee, tuweze kuangalia ni wapi ambaye tuliangukia, tuweze kuamka. Hata kama umeolewa kwa wazazi ambaye ni wenda wazimu, fanya yale yako, hata majirani watajua ule mama alijaribu. Fanya yale ambaye yanampendeza Mwenyezi Mungu, hata kama yapendezi hiyo familia, lakini hakuna laana itakupata, hakuna shida yeyote itaweza kukupata, hakuna mtu atakuandama. Utaona maisha yako yanaenda vizuri mpaka siku ya mwisho. Utakuta Mungu ananena nawe katika Zaburi 91 mstari wa 3, nitawalinda wale Wanaonitambua nitawalinda. Na anasema mstari wa 3, nitawalinda na magonjwa, maradhi mabaya. Mstari wa 4 anasema atatufunika kwa mabawa yake. Hauwezi kufunikwa na Mungu na mabawa yake ikiwa wewe mtu yeyote anatoshana na mama yako unamdharau. Unamdharau. Ukimkuta mtu mzima walika yako ambaye si walika yako, ni walika ya mama yako kwa barabara, unamshautia atoke upite. Mungu apendezwi na mambo kama hayo. Wazazi lazima waheshimike. Wazazi lazima waheshimike. Lazima tupende wazazi wetu. Na inajua Mungu atatuongezea masiku. Yeye ndio amenena kwa maandiko. Yeye ndio anasema ya kwamba nitawajalia kwa maisha marefu kwa mtu yeyote ambaye analinda baba yake, mama yake. Alafu akifika pale kwa kiroho analinda baba wake wa kiroho. Lakini huwezi linda baba wa kiroho na baba aliyekuzaa unamtusi. Ukienda nyumbani na ngali, ukikuta baba yako na wasee wengine hapo na wacha kama wamemnyeshea vumbi, na ni wazazi. Hata labda ukilelewa, huyo mzee alikuwa na baba yako kwa njia wakitembea ukiwamwakia, ukiwaachilia vumbi, alikuwa anaendeanga moto kwa huyo mzee. Wache tujiangalie sisi wenyewe. Wache tuite roho zetu mikutano. Tujue kama ile maisha tunaishi inampendeza Mwenyezi Mungu. Na huu ujumbe naamini ya kwamba utanisaidia. Huu ujumbe naamini ya kwamba utasaidia ule mwingine na mwingine atakaosikia. Wacha Mungu aitwe Mungu. Na bado tunaendelea na hii ujumbe. Huu ujumbe lazima tuendelee nao mpaka uingie ndani ya mioyo yetu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe jioni ya leo. Asante Mungu ni kwa sababu ya kutupatia wakati kama huu, Mungu, wa kusikiliza ili neno. Kwa sababu ni neno inatoka katika neno lako. Ni neno imeandikwa kutoka kinywa chako, Mungu wa mbinguni. Na watu wakiheshimu mpaka hao baba wa kiroho, baba yake aliye mzazi, maisha yatasimama kwa kila mmoja. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni mweza kila wakati na kila saa, na neno inaendelea. Amen.